Ipo stori ya kushangaza sana ya binti mmoja hivi ambaye baada tu ya kulala na mpenzi wake, kesho yake akajihisi na ujauzito, na siku ya kujifungua ilivyofika, bidada huyu akajifungua kiumbe cha ajabu. Yo, kuna stori gani hapa? Karibu kutazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na pia nikwambie, kama ndio mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu napoziweka hapa. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Huyo binti anaitwa Sera na hapa anaonekana yupo darasani anazungumza na rafiki yake, na muda huu huu mchumba Sera ambaye anaitwa Skylar anaingia darasani. Sera na Skylar wamegombana kwa sababu Sera alikataa kumpatia mzigo mwamba, lakini Sera anampenda sana Skylar. Hivyo bidada alivyotoka darasani akaenda kuzungumza na Skylar, wajomba wakakubaliana, na baadaye kabisa Sera akaenda nyumbani kwa Skylar na huko Skylar akajishindia, ila mjomba akiwa anapiga show akapiga kelele za ajabu, ila baada ya muda mwamba akatulia na wakaendelea kuenjoy. Siku iliyofuatia tunamwona Sera akiwa anaingia shuleni. Bidada leo ana furaha kinoma, na hata kila mtu ambaye anamfahamu Sera anamshangaa, kwani leo anaonekana ni mrembo zaidi. Hapa pia Sera anakutana na Skylar na wawili hawa wanaonyesha mapenzi yao mbele ya watu wote, ila ghafla Sera akaanza kutapika. Bidada akaenda bafuni na kujisafisha, kisha baada hapa akaenda kuungana na wenzake, lakini huku mudi ya Sera inabadilika, mara anacheka, saa nyingine analia, na hapa hapa akaanza kuhisi maumivu ya tumbo. Mmoja marafiki zake na Sera akamuuliza Sera kama ana ujauzito. Sera alivyosikia hivi akashangaa kinoma, na baadaye bidada aliporudi nyumbani akafanya kipimo cha ujauzito, na hichi kipimo kikaonyesha kwa bidada hana ujauzito wote. Sera akafurahia kinoma, kwa maana angekuwa na ujauzito mama yake angemmaliza. Hapa Sera akakitupa hiki kipimo kisha akaenda kulala. Sasa asubuhi Sera alipoamka, bidada hakuamini macho yake, kwa maana tumbo lake limekuwa kubwa kama la mjamzito. Bidada akaenda kuangalia kile kipimo, na raundi hii kipimo kikaonyesha kwa Sera na ujauzito. Sera akaogopa kinoma, kwa maana hii ndo mara yake ya kwanza kufanya jambo na ingoma imezalisha ujauzito. Lakini kitu ambacho kinamshangaza zaidi ni ujauzito siku moja kuonekana kama ujauzito miezi 9. Bidada akiwa bado anatafakari akamsikia mama yake akiwa anakuja, hivyo akakimbia ili mama yake asilione hili. Sasa bidada akiwa amejificha, Skylar akampigia na akamwomba leo tena aende nyumbani kwake na akampatie jambo. Sera akalikataa hili swala. Pia bidada hakumwambia kabisa Skylar juu ya huu ujauzito wake. Baada ya hapa, Sera akaenda kwa rafiki yake ambaye anaitwa Hailey na akamwelezea kila kitu. Hailey baada ya kusikia hivi, bidada mwenyewe akashangaa kinoma, kisha akamuuliza Sera kama aliwahi kufanya jambo kabla hajakutana na Skylar. Sera akasema hakuwahi kufanya hivyo. Mabinti hawa wakaplani kufanya hii kuwa siri yao, hivyo wakaenda kliniki, na nje ya kliniki wakamkuta mwamba mmoja hivi akiwa anafundisha kuhusu madhara ya kutoa ujauzito. Sera na rafiki yake wakampuza huyu mwamba na kuingia ndani, huku Sera akamwelezea kila kitu nesi. Nesi mwenyewe alivyosikia hivi akashangaa kinoma, kisha akamfanya vipimo Sera, na kitu ambacho alikiona ye mwenyewe hakuamini macho yake. Ndani ya tumbo la Sera kuna kiumbe cha ajabu. Hapa nesi akatoka chap kwa haraka na kwenda kumuita daktari. Muda huu huu Sera akasikia maumivu ya uzazi, hivyo akamwambia Hailey akamwangalie. Hailey akaenda kuangalia. Nesi pamoja na daktari na wao wanaingia hapa. Nesi ashamwelezea kila kitu daktari, ila daktari yupo tayari kumsaidia Sera kujifungua. Mzee baba akapambana na Sera akajifungua kiumbe cha ajabu, na hichi kiumbe kilivyotoka tu tumboni kikamshambulia daktari na kumaliza pale pale. Sera pamoja na Hailey wakaogopa sana. Nesi na yeye yupo hapa anashuhudia kila kitu. Huyu kiumbe akapanda kwenye kichwa cha nesi kisha akaanza kucontrol akili ya nesi. Hivyo kumbe hichi kiumbe kina uwezo wa kucontrol akili ya mwanadamu. Sera pamoja na Hailey baada ya kuona hili tukio, mabinti hao wakachukua gari na kutoroka hapa, na baada ya kuendesha kwa muda mrefu, mabinti hao wakasimama na wakaanza kusherehekea, wakijua kabisa hii kazi washaimaliza, lakini kumbe ndo kwanza shughuli inaanza. Sera akagundua tumbo lake limeanza kuwa kubwa tena, hivyo inaashiria kuna kiumbe kingine ndani ya tumbo lake. Hailey akamwambia Sera hili swala waliripoti polisi, lakini Sera hataki kabisa, kwa maana anafahamu endapo akiripoti polisi basi taarifa itamfikia mama yake. Hailey akasema sawa, ila akamwambia Sera hili swala umwambie Skylar, kwa maana mwamba juzi juzi tu alikuwa Mexico, hivyo atakuwa amerudi na virusi. Hili swala pia Sera akalikataa. Bidada hataki kabisa.
Skylar alifahamu hili. Mabinti hawa wakarudi tena nyumbani kwa kina Sera, na hapa Sera anahisi maumivu ya uzazi. Hailey na yeye yupo hapa kwa ajili ya kumsaidia rafiki yake kujifungua, lakini akiwa hapo kwenye prosesi, mama yake na Sera anakuja. Sera akakimbia na kujificha, hivyo mama yake hakumwona. Hapa Sera akamwambia Hailey kwa yeye yupo tayari kufanya jambo lolote ili tu akitoa hiki kiumbe ndani ya tumbo lake. Hapa Hailey akamkumbuka Dave. Huyu mwamba ni daktari wa mifugo, hivyo Hailey ana uhakika kwa Dave anaweza kuwasaidia. Hapa mabinti hao wakaongozana na kuelekea nyumbani kwa Dave, yule mwamba ambaye alikuwa anatoa elimu kuhusu masuala ya kutoa ujauzito. Mjomba amepiga simu polisi na kuelezea kila kitu ambacho kinaendelea pale kliniki. Polisi akamwambia muda sio mrefu atakuwa hapo. Huyo mjomba akaelewa, ila mwamba anatamani sana kujua kitu ambacho kinaendelea humu ndani, hivyo mjomba akachoma ndani, huku na yeye akashambuliwa. Kisha kile kiumbe kikampanda kichwani na kuanza kumcontrol. Mapolisi na wao ndio wanafika, na wajomba walipoingia kliniki wakakuta miili kadhaa, na mzee baba akiwa anachunguza akaona fomu ya Sera, hivyo akagundua kabisa kwa Sera anahusika na hili. Sera pamoja na Hailey na wao wameshafika nyumbani kwa Dave, na hapo wameshamwelezea kila kitu. Dave akakubali kuwasaidia. Mzee baba akamlaza chini Sera, kisha akaweka mashine ili Sera akishajifungua tu hicho kiumbe kimalizwe pale pale. Lakini shida ni kwamba hichi kiumbe hakitaki kutoka tumboni, hivyo Dave akatoka hapa na kwenda kuchukua dawa, na muda huu huu wakina Sera wakasikia mlango ukiwa unagongwa. Mabinti hawa wakaogopa sana na wakadhania kile kiumbe kimerudi. Wajomba kawa tayari kwa ajili ya kushambulia, lakini mlango ulipofunguka wakakuta ni polisi. Polisi huyu akawakamata wote na kuwapeleka kituoni, na huku anawafanyia mahojiano. Na katikati ya mahojiano mama kina Sera anakuja hapa. Mama huyu akafoka sana kwa maana ameshaambiwa kila kitu kwa binti yake alikuwa na ujauzito. Polisi akamtuliza mama yake na Sera, kisha akaendelea kumhoji Sera. Hapa Sera akaelezea kila kitu ambacho kilitokea kule kliniki, ila polisi pamoja na mamake na Sera wawaamini kabisa. Hailey na yeye akaelezea kwa upande wake, ila bado hawaamini. Lakini muda huu kile kiumbe cha ajabu kinakuja hapa kikiwa kinamcontrol mtu. Mapolisi hawakuamini kabisa kitu ambacho anakiona hapa, na hapa hapa wakamshambulia huyu mtu ambaye anakontroliwa na hiki kiumbe. Huyu mwamba akakata moto, ila hiki kiumbe bado kipo hai, na humu kikaanza kuleta fujo. Sera, Hailey pamoja na mama yake wakaenda kujifungia selo, wakiwa na uhakika kabisa hiki kiumbe hakiwezi kuingia humu ndani. Mama yake na Sera anashindwa kuelewa hiki kiumbe kimetokea wapi. Hailey akamwelezea mama yake na Sera kwa baada ya Sera kukutana na Skylar, bidada alipata ujauzito, hivyo wana uhakika kabisa Skylar anahusika na hili. Dave akamwambia na Sera yeye ana uhakika kabisa kwa hiki kiumbe kimekuja hapa ili kumsaidia mwenzake ambaye yupo kwenye tumbo la Sera. Huku nje nako hiki kiumbe kinaonekana kina control mapolisi na wajomba wanamalizana wao kwa wao. Sera pamoja na wenzake wakaona huu ndio muda wa kutoroka hapa, lakini wajomba walipotoka nje wakakuta hiki kiumbe kinamcontrol polisi na polisi anajiumiza yeye mwenyewe. Dave akamsaidia huyu polisi kisha akaanza kutoroka hapa, lakini wamba hata kufika mbali, hiki kiumbe kikamkamata Dave na kummaliza pale pale. Sera pamoja na Hailey wakajificha kwenye chumba kimoja hivi. Mamake na Sera na yeye anakuja hapa, ila hiki kiumbe kikampanda kichwani na kuanza kumcontrol. Kiumbe hiki kikamshambulia Hailey kisha akaanza kudili na Sera. Hiki kiumbe kikamtoa mwenzake ambaye yupo tumboni mwa Sera, alafu baada hapa kikaondoka zake. Sasa baada ya ile tukio, Sera pamoja na Hailey wakaenda nyumbani kwa Skylar na huku wakamwelezea kila kitu, ila Skylar hataki kuamini kabisa juu ya kitu ambacho anakisikia hapa. Sera yeye anamuuliza Skylar kama anafahamu kitu chochote juu ya hili swala, kwa maana baada tu ya mwamba kulala naye basi ile jambo likatokea. Skylar akasema yafahamu kitu chochote. Mjomba ana hasira kinoma na hapa akaondoka zake. Sera akaenda kuchukua laptop ya Skylar ili wachunguze huenda kuna kitu ambacho mwamba alikifanya, lakini shida ni kwamba hii laptop ina password na wao hawezi kuifungua. Hailey akamwambia Sera waende nyumbani kwao, kwani kaka yake ni IT, hivyo anaweza kusaidia kuifungua hii laptop. Sera akakubali. Huko mtaani nako kile kiumbe bado kinamcontrol mamake na Sera, na hapa wamevamia supermarket, wanaomaliza watu wote kasoro mtu mmoja tu. Huyo mjomba akaenda kwenye chumba kimoja hivi na kupiga simu polisi. Yule polisi mmoja ambaye ndio alipona kwenye lile tukio, mzee baba akapokea simu, na baada ya muda mchache tu mjomba akaenda eneo la tukio. Sera pamoja na Hailey na wao tayari wameshafika nyumbani kwa kina Hailey, na hapa kakake na Hailey akawasaidia kuifungua hii laptop. Mabinti hawa wakakaa chini na kuanza kuangalia video ambazo Skylar alizirekodi kipindi alipokuwa Mexico, huku wakagundua kuna sanamu ambayo Skylar alivunja, na ile sanamu ilipovunjika kuna hewa ilitoka na Skylar akaivuta. Sasa hapa Sera akiwa anaendelea kuangalia, bidada ako na picha ya binti ambaye ni mjamzito, na huyo binti alijifungua kiumbe cha ajabu Ambacho kinafanana kabisa na hichi kiumbe ambacho Sera amejifungua. Hivyo bidada akajua moja kwa moja kwa Skylar anahusika na hili. Pia bidada akagundua kwa vile viumbe viwili ambavyo amejifungua, kimoja ni mwanaume na kingine ni cha kike, hivyo viumbe hivi vitazaliana kisha vitakuwa vingi sana hapa duniani na vitataka kwa control wanadamu. Yule polisi ambaye yupo supermarket na yeye ameshaelezewa kila kitu. Mjomba akaenda kuangalia kwenye CCTV na huku akaona kile kiumbe kinamcontrol mama yake na Sera. Huyo polisi akampigia simu Sera na kumwelezea kila kitu. Sera alivyosikia hivi, bidada akaongozana na Hailey hadi eneo la tukio, lakini huku hawakukiona kile kiumbe. Hapa Sera akakumbuka kwa leo kuna pati ambayo inafanyika, hivyo bidada ana uhakika kabisa kwa hiki kiumbe kinaweza kwenda kule na kuleta fujo. Hapa Sera pamoja na Hailey wakaenda kwenye pati na huku wakaelezea marafiki zao jua hili swala, ila hakuna mtu yeyote ambaye aliwaamini. Skylar anaonekana yupo na Pisi na mwamba anataka kufanya jambo, ila kabla hajafanya Sera akaingia hapa na kuzuia hili jambo. Hiki kiumbe kinamcontrol Skylar ili mzee baba afanye mambo na Pisi, alafu vyenyewe vizaliwe kwa wingi. Mama yake na Sera ya yupo sehemu amefungiwa, na hapa anashuhudia hivi viumbe viko vinafanya jambo. Kisha baada ya hapa kiumbe dume kikaondoka hapa na kwenda kwenye pati, na huku kikaanza kuleta vurugu. Sera pamoja na wenzake wakapambana na kikiumbe na mabinti hawa wakafanikiwa kukimaliza. Kisha baada ya hapa Sera akaenda sehemu ambayo mama yake amefungiwa, huku akamsaidia kumtorosha. Kisha bidada akaanza kupambana na hiki kiumbe. Hiki kiumbe kina ujauzito na kimekaribia kujifungua, ila kabla kijajifungua Sera akakimaliza na story hiki kiumbe ikaishia hapa, na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kuona kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivyo nikushukuru sana muda wangu wa nguvu, ila kabla siondoka nikwambie, kama hii ni mara yako ya kwanza unakutana hii channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili kwanza kabisa kupata simu zangu zote punde tu napoziweka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mbona kabisa na nazungumza hapa, mimi naitwa Dullekid. Asante na kwaheri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.